Na idadi ya wahamiaji huko Tijuana imeongezeka kwa mamia kadhaa jana Jumatano baada ya kuungana na wahamiaji wengine huko Mexicali. Eneo la michezo la Benito Juarez ambalo limekuwa likitumiwa kama makazi ya muda linajitahidi kuwapatia hifadhi ya wahamiaji ambao wanaendelea kuwasili hapo. Utawala wa Rais Donald Trump umewaruhusu wanajeshi waliopo kwenye eneo la mpaka kati ya Marekani na Mexico kushirikiana na polisi na kama ikiwa muhimu wanaweza kutumia nguvu kuwadhibiti wahamiaji hao. Waziri wa Ulinzi wa Marekani Jim Mattis amethibitishwa kwa wanahabari jana kwamba amepokea amri iliyosainiwa na mkuu wa utawala wa White House John Kelly na sio Rais Trump, ikitoa maelekezo na miongozo ya jinsi ya kukabiliana na wahamiaji ambapo si kwa kutumia nguvu kubwa. Kiasi cha raia 6,000 wa Amerika ya Kati wamewasili kwenye miji ya mpakani ya Tijuana na Mexicali kwa mujibu wa maafisa wa eneo. Wahamiaji wengi zaidi wako njiani kuelekea Tijuana na idadi inatarajiwa kufikia 10,000.